Basi asante sana, tuko pamoja. Mnatakiwa muende Wizara ya Ujenzi. Nyinyi mlitoka ujenzi? Mbona wewe unakataa? Hapo nyinyi tuhurumiane. Kuna watu wengi hapa mnajua. Hapo nyinyi wananchi sikiliza. Nilikuwa nakuuliza swali. Nikikuuliza basi changamka kidogo utoe majibu. Kwa sababu nikikuuliza alafu unawaza mambo mengi, unachelewa wewe na unachelewesha wenzako. Nyinyi hata mjui mlitoka wapi zamani. Mmetoka ujenzi, mmelekewa sasa maelekezo yako hivi. Mnatakiwa mrudi ujenzi waka verify taarifa zenu, alafu baada ya ujenzi ndio muende utumishi mlipwe. Ndio alichoniambia Ndiamkama. Kwa nyinyi hamkumsikiliza Ndiamkama. Aliwaambia muende ujenzi waka verify taarifa zenu kwamba mlikuwa kule. Watu wa ujenzi watawatambua ninyi na utumishi wenu kule. Alafu kutoka ujenzi mnaenda utumishi, mnasali ndio mnapewa na hela huko. Sasa mtakapotoka ujenzi, safari ya kuelekea utumishi, mnatujulisha mmefikia wapi. Mkipata msirudi, mkikwama ndio mtuambie. Nilikuwa nataka kuleta wamama wa vikundi vile vya 10%. Eti na mimi na swali baada ya hapo. Ninyi pesa mnatoa kwa muda gani? Yaani mnatoa mara ngapi? Kila baada ya muda gani?
Wapi? Nataka kuna mtu hataki hela.
Haya, barikiwe. Sasa nakuletea hapa wako yuko mama hapa alipewa mwaka 2018 ndo alipewa cheti. Mwezi wa 10 mpaka leo hajapata mkopo na cheti alishapewa. Yes. Aje saa ngapi? Jumanne saa 2 asubuhi. Na nitawaleta na wengine waje muwaeleze masharti wakiwa wametimia 10, naomba muwape. Hata watano. Haya, Wakinondoni mmepigwa hiyo ofa. Mimi nawaambiaga 5 au 10. Nakushukuru sana mkurugenzi. Saa 2 kamili asubuhi watakuja, wakimalizana na wewe watanijulisha kwamba mmeonana. Ubarikiwe sana.
Sasa hii ni sheria na tumewaambia, baada ya kuona hawatusikilizi, tumeenda mpaka Wizara ya Ujenzi Dodoma, tukaonana na naibu waziri marehemu Atashasta Nditiye. Tulipofika tu tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2018, alitoa maagizo kwa watendaji kwamba nataka madai haya yashughulikiwe ndani ya mwezi mmoja na ndani ya wiki 2 mnipe mrejesho. Kwa hiyo akaturuhusu tukarudi Dar es Salaam. Mimi na mwenzangu anaitwa Bestina tulichaguliwa na wenzetu twende tuwakilishe, tukawaletea. Baada ya hapo tukasubiri, hatukupata jibu mpaka baada ya ufuatiliaji mwingi kiasi kwamba tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huo 2018 waziri marehemu Nditiye akanipigia simu kwamba tukutane Takot House. Tukakutana akiwa yeye na katibu mkuu wake, na hapo hapo akawa amemwita mtendaji mkuu wa TTCL pamoja na mkurugenzi wa utumishi. Tukaongea, tuna madai 6 mheshimiwa. Katika madai hayo kuna moja ambalo alisema kwamba hilo tusiligusie kwa sababu liligusa serikali, ilikuwa ni unafuu wa kodi, kwa sababu baada ya kupunguzwa ile 30% tuliyokuwa tunakatwa kila mwezi ikakatwa katika mafao ya jumla. Kwa hiyo wastaafu Tukaondoka tuna kiasi kidogo sana, na kudai kwetu unafuu wa kodi hiyo ni kwamba awamu iliyotufuata sisi mwaka 2006 walilipwa na wakapata punguzo la 20%. Kwa hiyo wakakatwa kwenye mafao ya juu ile package 10%. Kwa hiyo sisi
Ni mara ya kwanza nakuja hapa.
ndio mara ya kwanza mheshimiwa,
Naomba nyaraka zako
zipo hapa mheshimiwa.
na barua umeandika.
Barua tujaandika
Sasa kitu gani kitatambulisha madai yenu?
kwa sababu tumeandika barua inaeleza kila kitu hapa kwa waziri, ametoa majibu baada ya basi mheshimiwa, tuelekeze tu, tutaandika ukitaka tuandike.
Yaani mimi si unaniletea mie. Muandike hapo, mlete mapema, mtaiacha pale. Alafu mtafuata na madai mengine hayo TBC nimeshaanza nayo. Muandike, mlete utangulizi, mfafanue hiyo story ulikuwa unanisimulia.
Sawa.
Alafu
Alafu la pili mheshimiwa, wakati wanaandaa mafao hayo kuna wafanyakazi pia ambao wamelipa mafao kwa mshahara sio wao, kwa hiyo wakafutwa kila kitu yani.
yote hayo jumlisha humu ndani.
Asante mheshimiwa.
Haya. Kwa kutokea ni huku.
Nilete nini?
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi hadi Ijumaa.
Asante.
Ikoje jambo lenu? Sawa.
Jambo letu mheshimiwa, nafikiri tulikuja mara ya kwanza hapa kuhusiana na mgogoro baina
Sio mara ya kwanza, tuzungumze mara ya mwisho tulionana.
Ndio
Tuzungumze mara ya mwisho tulionana.
Sawa, walifika. Baada ya kufika walikuja kwenye saa 10 hivi kule kijijini kwetu Kitonga.
Nani walifika?
Mkuu wa mkoa, mbunge, diwani, mkuu wa wilaya. Lakini waliokuja kulizungumza wamezungumza ya kwao, sio yale ya kwetu tuliyoyahitaji.
Ya kwao yalikuwa yepi?
Ehe. Ya kwao wamesema hatuwezi kumuondoa mfugaji na hatuwezi kwa sababu wanaingiza hela serikalini, na hatuwezi kusema tukuondoeni nyinyi wakulima.
sababu na yeye raia wakulima
Tukawaeleza.
Walitoa sababu ya kuto kuwaondoa ninyi.
Ehe.
anasema tutapeleka wapi?
Wamesema wao watawapeleka wapi? Na sisi miaka yote tumekaa Kitonga, tumebuni kulima, hatujakuwa na mfugaji.
Naibu waziri alikuja wa mifugo.
Wamekuja.
naibu waziri amekuja pamoja na mkuu wa mkoa mheshimiwa kuhusiana na sakata hilo mifugo.
Mama yule alikuja.
Wamezungumza walichokizungumza. Mkuu wa mkoa alisema hivi, siku ya Jumatano alikuja, nafikiri waagiza waje, na walikuja kweli. Mkuu wa mkoa alichosema yeye, kuanzia leo hii Jumatano sihitaji ng'ombe wateremke katika mashamba ya wakulima. Sina leo mheshimiwa. Kwa hiyo ng'ombe zote ziende katika lunch ya Naka. Mheshimiwa yule alivyoondoka, kusema ukweli ng'ombe zikawa zinateremka, na hata siku ya tarehe 2 nafikiri ilitokea fujo baina ya wafugaji na wakulima.
Huwa mnapiga picha hizo ng'ombe.
Ha?
Huwa mnapiga picha hizo ng'ombe.
Picha zipo.
Mimi picha ninazo.
Umeelewa?
Hebu tuone.
Hebu shika kwanza. Ngoja nikutolee.
Mheshimiwa, tukiendelea ilo sakata limepelekea mimi kuvunjwa bega, nimevamiwa usiku barazani, hiyo tarehe 2
Lini?
Tarehe 2 usiku
yenyewe
Tarehe 2 mwezi wa
mwezi huu imekuja
watatu.
leo tarehe 5. Juzi wamekuvunja bega.
ndio umekuja barazani, tulikuwa tumekaa
Hebu sogea kidogo tuangalie bega. Mbona uko vizuri tu?
nayo makaratasi ya hospitali hapa yanayonielekeza na arabini nayo
Karatasi sio bega. Natazama tu bega lako. Bana, si umpishe tuangalie bega. Wewe usifungue bana. Bana, kuona uko poa tu.
huu kwenda huku hauendi, hapa unakaa na vile vile hapa unakaa, lakini kutoka hapa kwenda huku hauendi. Unaona? Kwa hiyo Wasukuma
Alokupiga wewe nani?
Wafugaji sema.
wafugaji wa Kisukuma. Kwa hiyo lalamiko langu mimi, tumepeleka RB mpaka kwa mwenyekiti kama ilivyosema polisi, mpe mwenyekiti awakamate awalete huku.
Naibu waziri alisema nini?
Hapo naibu waziri kashapita tayari.
Yes, but naibu waziri alisema nini?
Ng'ombe wasiletwe kule
Kuna ng'ombe wasiletwe katika maeneo ya mashamba.
shamba.
Ndio chosema naibu waziri na chosema mkuu wa mkoa.
Wewe ulitoa taarifa umepigwa?
Ndio.
Polisi.
Polisi tayari na RB nayo, na wamenirudishia mwenyekiti na mtendaji akasema bwana, sisi kuwakamata hao hatuwezi. Kwa hiyo mimi kuja kwangu hapa naomba msaada, aidha wakamatwe, lakini vile vile upimaji wa x-ray na matibabu nitapataje? Ndio hiyo shida yangu. Lakini sisi wote ni wahanga wa Kitonga.
Na wamesema nyinyi mtajisumbua, sisi tunawalipa. Kama tunawalipa hawawezi kukusikilizeni nyinyi, watatusikiliza sisi.
Na walivyoondoka wale viongozi wametuzomea. Wakasema kiko wapi kilichozungumzwa? Mmeambiwa nini? Mmesaidiwa nini?
Wanasema mkuu wa mkoa ana ng'ombe zake, toa tu utaziona hapa.
Mkuu wa mkoa anasema ana ng'ombe zake, mkuu wa wilaya ana ng'ombe zake, na
Katibu tarafa,
katibu tarafa ana ng'ombe zake.
Ana ng'ombe zake.
Nani huyu?
mwenyekiti wa Milwa na ng'ombe zake.
Umenisikia? Nani huyu?
Hapa ndo shambani au wapi?
Shambani kwenye na majumbani, tunaona na mabati.
Shambani.
Tizama nyingine utaziona na mabati kila kitu. Umenisikia?
Ndio shambani ndio tumejenga vijumba vibanda vya mabati.
Wanasemaje? Huyu anayetushughulikia hapa ni Masai. Kwa hiyo hizi ng'ombe na yeye za kwake zipo na nyinyi hamfanyi chochote na hamwendi kokote. Ni kweli. Wamekuja wapiga picha, wamekuja watangazaji, hatukutolewa hata siku moja sisi. Umesikia? Lakini kule Jumatatu walikokwenda Jumatatu, walikwenda Mafia, watu wa Mafia tumewaona kwenye TV na tumewasikia hata kwenye maredio. Lakini sisi hakuna tunachokipata. Tunatuelewa kwamba umemwona hata mama huyu hali yake hii, kapigwa huyu pia.
Na yeye ana mashamba yake.
Huyu umemwona hana
Na yeye ana mashamba
Mimi
mikono lakini
yake.
nalima kule.
kapigwa huyu. Kapigwa huyu.
Wengi, na yeye ana mashamba yake kule
Mimi nalima na mashamba yangu na eka zangu mbili za mpunga. Tena mpunga mkubwa nimelima mapema sana. Yaani mpunga, lakini huo ugomvi wake.
Umesikia? Wamekula na kapigwa. Ana uwezo huyu.
Huo ugomvi wake baba.
Huyu ana uwezo wa kunani huyu.
Yaani kila siku anamkia pale. Na ukisimama pembeni anakutishia. Na usiku hiyo ambaye mchana tumejiona tumefukuza, akasema hivi, tukasema tumpigie mwenyekiti simu, akasema mnajidai mwenyekiti wenu usiku tutarudi. Na kweli wamerudi. Wakampigia shemeji yangu na mimi niko pale nani? Tupo pale. Na eka zangu mbili na mpunga mzuri sana. Ukituma kuja kuangalia utashangaa ni mzuri, lakini ni kila siku lazima nisimame. Nikasema yaani ukisema ukae kimya tu ng'ombe washaingia.
Na mwenyekiti wa chama kapigwa majuzi na aliyomgombelezea kapigwa. Sema mchango wetu wa hela ulikuwa mdogo, wengekuja mchango wa hela, tunatoa mchango kuja huku.
Wangefika. Ni hatari.
Bado Kitonga hakunogi.
Mheshimiwa Kitonga
Mshanielewa eh?
Kuna shida.
kubaya.
Na jana wakaarifu.
Kitonga sio shwari, wanapigwa watu mpaka wameuawa.
Bado kuna matatizo.
Sikilizeni.
Mwenyekiti kapigwa kidogozero, mdogo wake kapigwa mpaka kafariki. Kitonga huko huko.
Kitonga kufai mheshimiwa. Kitonga zamani.
Sana kwa sababu mlienda kule Kitonga, mlienda Jumatano. Wananchi wanasema ulielekeza wafugaji wote waende NARCO, lakini wafugaji wamekwenda hapo baada ya maelekezo yako, wamepiga wananchi na ng'ombe zimeshuka huko mashambani kwao kinyume na maelekezo yako. Nampigia RC, hajapokea simu yangu, labda yuko busy. Nitaka kujua sasa kama linashindikana, labda tumtafute waziri mkuu. Ndio. Yes. Yeah, yani ni hivi, yani ninachokwambia hapa niko Lumumba na wananchi. Tuna clinic leo. Wananchi wale wana appreciate kwamba ulikwenda kama ulivyoniahidi mimi. Ukatoa maelekezo kwamba wale wafugaji wasiteremke chini kwenye mashamba ya wakulima, waende kwenye maeneo ya NARCO. Baada ya we kuondoka, wafugaji wamerudi, wamepeleka ng'ombe, wamepiga mpaka viongozi wa CCM. Sasa ndio nasema basi mimi nataka niende huko mwenyewe Jumapili nikaone. Sasa nitamkuta nani huko? Ili kama nabeba najenga case, najua najenga case ama sasa sijui linashindikana wapi, kwa sababu kama linatolewa maelekezo na mambo hayatokei, na nimekupigia nikisema nijue tunaenda level gani. Ndio. Aha. Katibu mkuu wa ardhi sawa. Sawa. Haya, nakushukuru sana. Katibu mkuu wa ardhi. Maria nampigia katibu mkuu ardhi. Iko habari ya Kitonga huko Chalinze. Wakulima, wafugaji wanaenda kwenye maeneo ya wakulima. Alikwenda waziri wa mifugo majuzi na nimeongea naye na RC na kila mtu pale.
Ulikuwepo kwenye hiyo ziara, lakini wenzako walikuwepo, inawezekana. Alipokwenda katibu mkuu ulikuwepo. Unafahamu mgogoro wa wakulima na wafugaji. Wafugaji wanatakiwa waende NARCO, na iko hivyo. Sasa naibu waziri wa mifugo alielekeza juzi wafugaji waende NARCO, wasije huku chini Kitonga kwenye maeneo ya wakulima. Baada ya yeye kuondoka, wafugaji wamerudi, wamekuja na ng'ombe na wamepiga wananchi mpaka mwenyekiti wa CCM naye kapigwa. Sasa na mimi nataka kujua kama limeshindikana, nataka nielewe limeshindikania wapi ili nijue hatua inayofuata kuchukua. Ndio. Ndio. Hiyo task force inaenda lini? Niko na wananchi hapa wamepigwa, wamevunjwa mabega, wako hapa, niko nao Lumumba hapa.
Wengine wameuawa bwana. Mdogo wa mwenyekiti ameuawa, mdogo wake.
Naomba ufuatilie mambo hayo. Ja. Amesema ni kweli toa maelekezo. Tatizo liko kwa watu wa ardhi ambao wanatakiwa waende wakapange yale maeneo na matumizi yake. Huku ni wafugaji, huku ni wakulima. Na alikuja katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, ulikuwepo?
Hapana, si hatufahamu hivyo, hatujajua.
Alikuja, lakini sasa wamesema wanaunda task force. Huyu kamishna amesema inawezekana ikaundwa ndani ya wiki 2. Namtafuta hapa katibu mkuu Wizara ya Ardhi ili nijue hiyo task force inakuja lini kuweka hiyo mipaka, kwamba huku ni marufuku ng'ombe kuja, huku ni eneo la wafugaji, huku ni eneo la wakulima.
Labda mnaweza kuongezea kitu hapo.
Ndio.
Katika hiyo mipaka NALCO kwanza imeshatenganisha, ina maana kuna kumeshabainishwa, kuna julikani kabisa, isipokuwa huyo waziri wa ardhi waziri wa mifugo alichosema yeye, aliwaambia nako wafanye haraka kuja kukabidhi ile ardhi kwa sababu hatujakabidhiana rasmi, ndio kilichokuwepo. Lakini kwa kuja kuweka hiyo mipaka, sidhani kama itakuwa solution wao kuto kufika mashambani kwetu sisi. Yaani sisi
Yaani mnakataa mkabidhiwe na NARCO?
ndio jinsi alivyoelekeza waziri wa nani wa mifugo.
Kwa nini si mko nje ya NARCO?
Sisi tupo nje ya tatizo liko vipi?
Sasa wanawakabidhi vipi tena?
Bado tumemegewa katika eneo la Nako vijiji vinne. Ruvu Darajani ekari 500, Kidogozero ekari 500, Kitonga ekari 1000, kule Milo ekari 1200.
1200. 200.
Vijiji vile hivi katika lile jopo la mawaziri wanane waliozunguka nchi nzima miezi mitatu.
Vimepakana viwili.
Na mara ya mwisho yeye aliyekuwa waziri wa mifugo Luhaga Mpina alikuja pale Darajani akasema kwamba swala lenu limeshakuisha. Darajani 500, Kitonga 1000, Milo 1200, Kidogozero 500. Halafu akaja mwisho kabisa Angelah Mabula kule Vigwaza akasema kwamba swali lenu limeshakuisha kama mlivyosikia, mna 500, 500, 1000 na 1200. Kilichobaki tu ni kwamba wao wanako watuambie kwamba tunaishia reli, tunaishia wapi. Hiyo ndio bado iko munyamunya. Swala lenyewe ni kwamba kukandamizwa sisi wakulima tusiokuwa na uwezo, ili eneo lile liwe la wafugaji. Wao si wanauza ng'ombe kila siku, wana mnada na wana majopo ya kuchangiana, ndio maana wanapiga watu ovyo. Na eneo waliotengewa wao ni Chamakweza na Mbala, wote wahame kule. Kuna bloko za wafugaji Chamakweza na Mbala.
Sio pale Kitonga. Yaani inauma sana
Tuna kliniki ya kusikiliza kero za watu kila Ijumaa, na leo tuna
nje kabisa.
Za kwako. Na leo niko na wananchi hapa Lumumba. Kuna swala ambalo nimesikia limefika kwako pia, lakini nahisi kama vile ama linachelewa na wananchi wanaumia. Waliwahi kuja hapo wananchi kutoka kijiji kinaitwa Kitonga huko nanili kunaitwa Chalinze, ambapo kuna mgogoro wa wakulima na wafugaji. Naambiwa kuna vijiji vitatu ni vijiji vya wakulima na kuna vijiji vya wafugaji, na pia wafugaji wameelekezwa kwenda kwenye eneo la NARCO. Niliongea na naibu waziri wa mifugo wiki iliyopita, akaenda, na alipoenda alitoa maelekezo akiwa na mkuu wa mkoa na pia mkuu wa wilaya kwamba wafugaji wasiteremke kwenye maeneo ya wakulima, na mbunge alikuwepo Jumatano wiki iliyopita.
Na mbunge Ridhiwani alifika.
Baada ya wameondoka, wakulima wameteremka kule, wamepiga watu, amini wafugaji wamepiga watu mpaka mwenyekiti wa CCM kapigwa. Sasa naona kwa RC pale naona kama vile pagumu hivi, amekuwa mzito. Nimeongea na kamishna wako, amenieleza kwamba ulikwenda kule wewe na uliona ilikuwa ina tatizo na ukatoa maelekezo na pia utaunda task force. Sasa hoja, wananchi hawako hapa, wako Lumumba hapa muda huu. Nitaka kujua hatima yao nini, maanake ni kama vile wanaonekana sasa helpless. Ndio, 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 kwa chama wangetakiwa waende, lakini kwa sababu unaniahidi Jumatano, na hii wala siendi kama mbunge, naenda kama msimamizi mkuu wa sera za Chama cha Mapinduzi. Kwa kama Jumatano tume ya mipango matumizi ya ardhi watakwenda, then mimi niwaambia wananchi kwamba Jumatano wategemee ujumbe wa tume ya mipango na kupanga matumizi ya ardhi, watakwenda, na tuna uhakika itakuwa mwanzo wa mwisho wa mgogoro wao. Nani mwingine ataenda? Ni wajumbe wa tume peke yake. Mimi nitakuomba, kwa sababu ni mimi nimepiga simu kwa niaba yao, wakaanzie Kitonga Jumatano. Yes. Na mimi watanijulisha wakifika, mimi nitakwambia wanakushukuru wamefika. Ninakushukuru sana na majukumu mema sana. Asante sana. Nimeongea na katibu mkuu Wizara ya Ardhi,
Ndio.
amesema anatuma Tume ya Taifa ya Kupanga Matumizi ya Ardhi.
Ndio.
Hao ndio watakuja kusema hiyo mlipoambia muweke mipaka yenu, wao ndio wanasema hapa mwisho hamna wafugaji kuja huku.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Sawa sawa.
Ilikuwa waje baada ya wiki mbili. Umesikia nikimsisitiza hapa na nikamwambia wakija siku ya Jumatano, mimi wale watu wataniambia wale watu wameenda, ili na yeye nimshukuru.
Ndio. Sawa sawa.
Ni kama kumwambia kwamba ni lazima waende lini? Jumatano.
Sawa sawa,
Na nimemueleza kwamba viongozi wengine wako wazito kusimamia jambo hili.
sawa sawa, tumesikia,
Okay.
Mimi niwaombe mrudi Jumatano, wakija mtuambie,
tumekusikia mheshimiwa.
Sawa.
wasipokuja mtuambie.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Nitatoka bungeni nitakuja mwenyewe.
Alafu la kuongezea, wanasema hatuwezi kulipa mara mbili, tumeshalipa polisi, mahakama.
Fanya hivi Jumatano.
Ehe.
Okay.
Ehe. Muniambie, ni muhimu sana.
Sawa.
Sasa tutakupigia mheshimiwa.
Tumeelewana?
Tena tutakupigia, tutakujulisha kupitia katibu wako bwana nani. Nafikiri tunawasiliana sana.
Sawa. Jumatano tafadhali.
Haya, namba yangu niwekee.
Naomba hii
Na hii Jumatano nitasema kwenye TV kesho kwamba hilo jambo la Jumatano litatokea.
Haya.
Tunashukuru sana.
Haya jamani, tupungue sasa tuendelee na watu.
mheshimiwa, naomba hii.
Hebu nimeshamaliza.
Haya.
Asante sana baba.
Unataka kunipa hiyo au?
Anataka kukupa hiyo.
Eh?
Tunakushukuru sana.
Ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Zote ni barua moja.
Hakuna kuongea. Nikasema basi. Ndio wakasema sasa nyinyi wakina mama hapa hamna haki. Tukimkuta mtu yeyote anang'aa hapa tutamfunga ndani. Nikasema sawa. Sasa wakasema sasa muendage nyumbani. Lakini huyu mama huyu hapa huyu kwangu sasa. Huyu mama huyu anaongea sana huyu, mfungeni ndani huyu. Kweli wakanifunga ndani kama masaa matatu. Mwisho wakaja wao wenyewe na dada tunakutoa usiwe na wasiwasi. Mimi nikasema kama mimi ni mwenye kosa, wangekuja ndugu kuniwekea msamaha. Mbona kwa nini tena mnatoa nyinyi wenyewe? So inawasuta hii ardhi, hii ardhi ni ya kwetu sisi. Ndio maana mnakuja tena kunitoa nyinyi wenyewe. Lakini sasa mnashindwa kusema ukweli.
Mwisho wa siku ikaweje?
Mwisho wa siku ikabidi sasa walipotufungia ndani na yule aliyemleta mama yule mkikongwe yule kijana yule, na yeye wakamweka ndani. Na yeye yule kaka kama malisa kama sita hivi, mimi matatu. Wakatutoa. Wakasema sasa wakina we mama wewe, hakuna tena kufuatilia hili eneo. Nikamwambia sawa. Yule tena mkuu wa kituo akasema ukitaka mkakate tena rufaa. Sasa mimi nauliza wapi bwana, na pale nimeuliza ni wapi kwa kukata rufaa ili mniambie niende ni wapi? Akasema we mama wewe unarudia tena kuongea ongea, funga mdomo wako. Kweli mimi nikanyamaza kimya. Akasema sasa nendeni nyumbani, hakuna tena kuweua kusema mwage mnakanyaga eneo hili. Kweli sisi tukawa watu wa kwenda nyumbani, lakini njiani natembea nikampigia, nikaangaza, akasema wilayani hakuna kiongozi mwingine kule, sio yupo. Nikampigia mwenyekiti wa CCM. Kumpigia nikasema bwana, sisi wananchi tunanyanyasika. Ni haki yetu, lakini bado wanatunyanyasa. Walikuwa wanataka vielelezo. Tumemleta mama ili aje ajieleze, lakini yule mama wakamfukuza. Na tunakuja wakasema tuje tuonyeshe maeneo.
Hello mkurugenzi. Mimi naitwa Humphrey Polepole, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Pole naongelea kwa majukumu. Naongea na mkurugenzi wa Makete.
Ndio, asante.
Sasa kuna mwananchi mmoja amekuja mbele yangu hapa, tunasikiza wananchi mpaka muda huu. Anaitwa
Asifiwe, sifike ngoma.
Asifiwe Ngoma. Anadai huko kuna eneo lao la asili labda na lilitwaliwa kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi, lakini kama hakukuwa na mchakato wowote katika utwaaji wa ama kuwafidia au kuwapatia eneo mbadala. Unalifahamu hili jambo?
Nafahamu kiongozi.
Haki zao ni zipi huyu mama?
Katika mchakato uliokuwa umefanyika
Ndio.
wa kuweza kujua hilo eneo
Ndio.
hatua ya kwanza.
Wameandika
Si ndio vitu vya muhimu hivyo, ndio vinaonekana kule, ndio wamevizuia sana, ndio nafasi kuingia
Hussein Ali Hassan Mwinyi. Barua kwanza barua bado
unaona.
pambana sasa kwa.
Sasa kabla ya kuwa imekwisha, na mimi wakati wangu wa kustaafu ulikuwa umefikia. Kwa hiyo nikapeleka madai yangu kule wizarani, nikawakabidhi. Baada ya kuwakabidhi, tumekaa tangu mwezi wa 9 2000, wakanijibu kwamba akasema.
Mimi siwezi kushughulikia kazi yako, kazi yako ni kwa hiyo bila jinsi, labda vinginevyo uandike barua kwenda utumishi. Nikamuuliza niandike barua kwenda utumishi kufanya nini wakati nyinyi ndio wahusika wenyewe? Kwa hiyo waliniacha hivyo, nikaona kwamba jambo hili linaloanza kuchezeshwa danadana ni sawa na mchezo walioanzia tangu mwanzo. Kwa hiyo nikaona kwamba nipeleke kwa waangalie namna ambavyo wanaweza. Sasa nikirudi kwenye historia fupi
Naomba document kwanza.
ya uhamisho
Weka tu hapa, ndiko niambie kifurushi ambao utanikabidhi. Jina na namba yako ya simu hapa. Yako.
Mimi nani nimerudi toka nimerudi afya yangu sasa kwa ile usimamizi wetu kwa ile kazi sawa na
Yes, nimekubali. Au nimesema watu wengine unataka kwenda ndio hao si watano wanafika. Ama ni jambo gani? Umeelewa unaenda wapi na utafanya nini ikiwa vipi? Umeelewa? Namba ya simu nayo? Haya.
Kufuatilia wamesema kwamba kurenew hati tunatakiwa tulipie milioni 2.5. Tukaenda tukapeleka milioni 2.5. Siku tunapeleka ile milioni 2.5, tukaambiwa kwamba imekosewa, sio milioni 2.5, ni milioni 90 bei ya soko mlipie. Sasa sisi tunashangaa kwa nini iwe milioni 90, na kila tukienda pale tukiomba vibali wanasema haiwezekani kule nani Kibamba, na kila kitu faili lipo kule, kila kitu wanacho wao.
Andikeni barua. Nyaraka si mnazo? Leteni nyaraka zenu na haya maelezo niambie yote niletee.
Zipo waliosema milioni 90. Alafu ingine pia tulifuatilia, kuna mafao baba alikuwa hajalipa wakati yeye alikuwa ni mkurugenzi wa bodi ya utalii.
Sasa ni mambo mawili tofauti. Tuanze la kiwanja, litolee maelezo, weka na viambatisho. Lete kesho saa 8.
Saa 8
Hiyo ya mafao nayo andika pembeni tofauti, na kama mna viambatisho lete kesho saa 8.
pembeni. Sawa.
Usipokuja kesho mpaka mwezi wa 7.
Saa 10.
Mimi bwana nilikuwa mkazi wa asili Kibamba. Kwa hiyo walithamini nyumba zetu, mimi na baba yangu na mashamba yetu, wakatulipa fidia. Ilipokuja kwenye Beacon, nyumba moja ya baba yangu ikavunjwa na nyumba yangu mimi akawa amepewa mtu mwingine na kiwanja na viwanja nikanyimwa kabisa. Katika kufuatilia ndio amenijibu hii hapa kwamba watanilipa fidia tangu 2006 mpaka leo, kila siku, kila mwezi nakwenda mara mbili mara nne wizarani pale.
Naomba barua ya maelezo hayo uliyotoa, ulifafanue jambo, alafu hivi inakuwa viambatisho.
Sisi bado alikuja amenikuta hapa, sisi bado. Yeye anajua wale ambao wameshawasikiliza.
Lete kesho saa 8.
Kimbia kimbia jua.
Mimi mheshimiwa ni miongoni mwa watu 40 tuliopewa na CCM.
Bado na tumelala hapa
Lakini tulipewa tukaenda sijui kutulipa vizuri, wale waliotulipa ni kama milioni 1, wengine 900,000.
kwa tuangalie kama lakini bado tunakimbia kimbia kwa sababu ya jua.
Kwa hiyo tumehangaika na hili swala sana. Juzi tukawaandikia barua, wakatuita pale, tukakaa kikao na wale waajiri wetu, tukawaeleza kila kitu, tukakubaliana nao vizuri, wakakubali kwamba watatulipa. Wakatupa maelekezo, tukaenda tukaweka maelekezo yote, mishahara yetu na kila kitu, kila mtu akasaini.
Kule kwenda kule sio tatizo. Yeye mwenyewe anajua bado hajamwangalia. Kama asipomwangalia basi.
Tukawapelekea pale, wakasema sasa rudini nyumbani, sisi hili tutalishughulikia, tutawalipa.
Yeye anajua huyu sijamwangalia huyu.
Cha ajabu tumekuja kukaa, wamekuja kutuletea barua ya majibu kwamba sisi hatuna haki ya kulipa. Kwa hiyo tukaona mzee, tuje kwako mheshimiwa wangu tusaidie.
Alipokuambieni leteni mishahara mkafurahi mkaenda kulala nyumbani, hayo maelezo yao yako wapi? Au mlitoa mdomo?
Toa mdomo maelezo
Au tumedanganywa hapo?
haya.
Yes, but maelekezo
Kwa hiyo okay, wenyewe
haya ya kuandika hivi, nani aliwaambia mfanye hivi?
ni huyu mtu aliyesaini hapa, kiongozi wao aliyemteua ambaye ameweka alikaa na sisi.
Yes, aliwaandikia barua?
Meneja alisema alitupa maelezo tu kwamba kuacheni kesi zenu na hiyo barua yenu.
Hakuandikia barua. Muende mahakamani, kwa sababu mmejichomeka pala ambapo ushahidi hamna na wao wamewatandika barua, hamna haki.
Mheshimiwa, tumehangaika sana sana
Mahakamani mmeenda, mmetoka mniambie story hiyo sasa. Sasa mbona uzungumzi habari ya mahakamani? Andika barua ya maelezo yote marefu, hukumu za mahakama na kila kitu, mlishinda mlishindwa.
sisi
Andika shauri, namba, mwenendo wa kesi na kila kitu, ambatisha. Kesho saa 8 unaleta.
sana.
Mheshimiwa, mimi naitwa Mohamed Rashid Kipanga, nakaa Tabata.
Tatizo lako nini?
Tatizo langu mheshimiwa, mimi nimedhulumiwa nyumba na familia ambayo ni nyumba ya mimi na mke wangu. Mimi nilikuwa nimemdhamini, kuna jamaa mmoja anaitwa Gasto John Maina, alikopa mkopo katika branch ya NMB ya milioni 5, alilipa kama milioni 2 kama na laki 7, kama milioni 2 na pointi, alishindwa kulipa. Badala yake nikatafutwa mimi mdhamini namba 2, ile kesi ilikuwa na wadhamini wao wawili. Nikamwambia mteja wenu aliokopa pesa patikaniki hapa na marejesho kadhaa hajalipa. Nikaulizia yule mtu, nikamwambia amekimbia huko Mbeya. Nikaenda Mbeya kumtafuta yule jamaa nikamkosa, nikamwambia yuko Malawi. Nilipofika Malawi nikapigiwa simu nyuma kuwa kuna watu wa Yono wamekuja kunadisha nyumba yangu, wamekuja na mteja wao special akauza nyumba yenye thamani ya milioni 50 kwa milioni 5. Kinyume chake nilikuwa siku 14 nitoke ndani ya nyumba. Nilipofika hapo kwenye branch ya NMB wakaniambia, bwana, zoezi hilo haliwezekaniki, mali ya mdhamini iuzwe kwenye mazingira hayo, na isitoshe kwa nini iuzwe mali ya mdhamini peke yako? Unawafahamu waliokuja kuuza? Sababu mimi sikuwepo, ila nimeambiwa kuna madalali wa Yono, ila kuna baadhi ya majina waliacha. Kuna mmoja anaitwa Asha, mwingine anaitwa Gama. Meneja wa branch akaniambia nenda Yono. Nikaenda Yono. Nilipofika Yono nilipoongea na meneja akasema mimi sina kumbukumbu katika taarifa hiyo, ngoja labda niwaulize watu wanaosema waliacha majina yao. Akamuita Asha na Gama, wakasema kweli zoezi hilo limefanyika, sisi tulishirikishwa, hatujui chochote. Kwa hiyo nikamwambia wewe bwana usiende mahakamani, tuachie namba yako ya simu, swala tutalimaliza. Nikarudi nikaleta taarifa kwa meneja wa branch. Meneja wa branch akasema ngoja niwaite maafisa wa mikopo. Akawauliza wakawa wanasuasua, nikamwambia nende makao makuu. Nilipofika makao makuu nikamwambia rudi tena kwa meneja wa branch. Niliporudi kwa meneja wa branch nikamwambia kweli hilo zoezi umelifanya watu, lakini umelifanya kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo ninachokuomba, madhali kule Yono wamekubali hili swala, mimi mwenyewe sikushirikishwa nikiwa kama meneja wa branch. Ninachokuomba, wao wanadai nyumba yako imeuzwa milioni 5, lakini kiutaratibu na gharama zao wameandika kama milioni 3,800,000 walizotumia hapo. Katika milioni 5 baki milioni 1,200,000. Tukikutolea balance milioni 1,200,000 unaweza ukakamilisha milioni 3,800,000 milioni 5. Swala wewe ulimalize, ubaki na deni la kumtafuta mdhamini namba 1 na mdhamini namba 1 na huyo jamaa aliyekopa.
Nini kimetokea mwisho wa story?
Sasa nilipofanya vile nikatoa milioni 1,200,000, nikapiga simu nikatoa milioni 3,800,000, nikana milioni 5 nataka nilipe. Yule jamaa aliuzwa nyumba yangu anadai ni mwanajeshi. Akasema atakuja kuchukua hela ile saa 7 siku inayofuata. Saa 7 nilipofika pale akamwambia mimi bwana siwezi kuchukua hela kwa sababu mimi mpaka nakabidhiwa nyumba yake yule bwana nimetumia milioni 15. Kwa hiyo kama ni vipi alipe milioni 15 nimkabidhishe nyumba yake. Hana milioni 15 achana na mimi nitakisha nyumba naichukua. Kwa hilo swala ikabidi sasa meneja branch anishauri nitafute mwanasheria nilitie mahakamani. Nikatafuta mwanasheria nikamlipa nikalitia mahakamani, ila kutokana na uwezo ulikuwa namna gani nikashindwa. Nikaomba nakala ya hukumu akaninyima nakala ya hukumu. Nikaenda kwa msajili wa mahakama. Msajili wa mahakama akanisaidia, akampigia simu mheshimiwa Mgulambo ambaye aliharibu ile kesi. Akaambia bwana, naomba mara moja umsaidie umpe nakala ya hukumu.
Mama, uende uwe unapiga simu tuwatafute wale watu. Namba unayo ya huyu? Namba ya udada unayo? Na ya Raymond. Wapigie wote tuwe tunakumbushana, nimtafute mkurugenzi mkuu na yule bwana Frank, si ndio? Kiwapata mimi nitawaeleza utaratibu wote, alafu nitakwambia. Usiache kupiga.
Kufuatilia nakala ya hukumu, nikakutana na karani wa mheshimiwa Mgulambo akaniambia unajifanya VIP sana kwenda kwa msajili, atuone kama utashinda sasa hiyo kesi. Unajua faili lako tumelifanya nini? Sasa ina shida, mimi nikachukua nakala ya hukumu ile nikaenda kuomba kukata rufaa, nikatafuta mwanasheria mwingine sasa. Maana mwanasheria yule nikamwambia mwanasheria hakufai. Nikalipa gharama zingine, mwanasheria kuita faili kuliangalia kwamba faili lako mbona limechezewa sana, halina sehemu yote inaonyesha utetezi, itakuwaje? Basi ngoja tujitahidi. Inaanzwa kesi kuitwa kwa jaji pale, mwanasheria wa yule mnunuzi anasema kwamba tunaomba mheshimiwa jaji uendeshe kesi kwa kupitia mwenendo wa faili, kisiingie kitu chochote nje kwenye faili hilo, tufuate mwenendo wa faili hivyo hivyo linavyosema. Kwa hiyo mimi nikashindwa. Niliposhindwa ikabidi nimshirikishe mke wangu. Mke wangu akaenda WILAC, chama cha kutetea haki ya wanawake na watoto. Akanishtaki mimi na wale wengine wote, kwa sababu mke wangu sikumshirikisha kwenye swala lile. Akawa na karatasi yake ya msamaha. Alipopeleka kesi ile pale katika baraza la ardhi na nyumba, mheshimiwa Mgulambo alipoona tu jina mshtakiwa namba 1 nipo mimi, akakataa kupokea zile dokumenti mpaka zikapotea pale. Tukarudi tena kufuata zingine, wakasema inatakiwa ulipe, kama hujalipa zisipokelewe. Tukachajiwa kama 100,000 kama na 60 nafikiri. Mimi kwa kuhangaika nikalipa. Ikapokelewa, tukaambiwa mnatakiwa mkatoe tangazo. Wakatugia tangazo. Tukatoa tangazo kwenye gazeti tukapeleka, wakalikataa tangazo.
Akasema tangazo sio sahihi nililotaka mimi, litolewe tangazo lingine. Tukaona anatusumbua. Mke wangu ikabidi aandike barua kuomba mheshimiwa hakimu abadilishwe. Tukabadilishiwa hakimu mwingine akawa mheshimiwa Bigambo. Mheshimiwa Bigambo akatusumbua na ile kesi mpaka hatua ya mwisho. Kwanza kutupa stop order, akawa hajatugea stop order. Tupo katika mazingira ya kesi inaendelea, wakaja kuna watu moja wanaitwa Ikano, wanajiita wao ni madalali wa mahakama. Wakaja kuleta notice ya kututoa ndani ya nyumba. Tukarudi mahakamani, mbona kuna notice tumeletewa wakati kesi bado iko mahakamani? Kwamba sisi hatujatoa notice mahakamani, kwa mwenyekiti wa baraza la ardhi anatujibu hivi. Tukarudi tukaandika barua tukaipeleka kwa mkuu wa mkoa na kwa mkuu wa wilaya, wakasema hakuna kitu kama hicho kilichokuja hapa kwetu, na nakala ninazo. Sawa, tumerudi tukaomba labda muandike barua mwende kwa msajili. Tukaenda kwa msajili, tunaambiwa kuna watu wametumwa wamekuja kufanya uvunjaji nyumbani kwangu. Wakavunja, sisi hatupo. Wakatoa vitu vyetu ndani, uharibifu, mateja kwa wanabeba vitu ndani mwangu na vitu vya wapangaji. Nilipotoka kule nikaambiwa niende wapi? Tabata polisi. Nilipofika Tabata polisi nikaonana na mkuu wa kituo Tabata polisi, ile swala nalifanya mimi sijahusishwa swala hilo na sijafanya kitu chochote, ila kwa taarifa nilizozipata kuna askari mmoja anaitwa Kavishe. Yeye alisimamia swala hilo lakini yuko Buguruni. Kwa hiyo mumfuate Kavishe. Nikamfuata askari Kavishe, aliponiona nilipomuelezea akawa ananirusharusha. Ikabidi nitoke nikamuona OCD CID wa Buguruni. OCD CID akamuita Kavishe akamuuliza, wewe umeenda kufanya revolution ya swala la kumtoa huyu mtu, ulikuwa na kibali cha mahakama? Akasema kibali cha mahakama nilikuwa nacho, naomba kesho mniletee kibali cha mahakama. Na hao madalali waliofanya madalali wa mahakama, matapeli, madalali wa mahakama. Mimi nikaandika barua ikaenda kwa mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la ardhi, akadai kwamba hao watu sio madalali wa mahakama. Tukaandika barua ikaenda kwa hakimu aliyekuwa anaendesha ile kesi, kwa hiyo watu sio madalali wa mahakama. Tukapeleka pale Kavishe akakataa. Akasema anahitaji barua hiyo aandike msajili. Tukatoka tukaenda kwa msajili, msajili akaniorodheshea madalali wa mahakama wote. Hawa watu ni matapeli, humu unaona wapo, hawapo, hawapo. Kwa hiyo peleka kule. Nikapeleka kule, kuna mbaba mmoja ambaye alihusishwa jina lake, ofisi yake iko mbele hapa, anaitwa Kishe Investment gani. Akasema mimi ndio mwenye kibali hicho, lakini hao wametumia address yangu na jina tofauti, hao Ikano me Kishe. Nitakuja kutoa ushahidi hata kwa mkuu wa mkoa. Sawa, lile swala lilipofikia vile, tukaenda kwa mkuu wa mkoa, tumeitwa. Nikampigia simu yule baba amekuja. Alipofika pale dasi wa mkoa akamtoa mbio yule bwana, akamwambia oh, ile swala wewe alikuhusu. Kwani umeitwa hapa? Kama wewe unaona watu matapeli, kafungue kesi kawashtaki, ondoka usituharibie kikao chetu. Wakamfukuza yule bwana, akasema nyinyi mtatoka nje na ndani ya nyumba hiyo itatakiwa nyumba tumkabidhishe mwanajeshi alonunua nyumba hiyo na si vinginevyo. Kama kesi mtendeshe mkiwa nje ya nyumba. Akasema mbona hakuna kibali chochote cha nakala ya hukumu au nakala ya kututoa sisi ya mahakama? Wakasema sisi ndio tunasema hivyo. Kwa hiyo wakakamilisha zoezi hilo. Kwa vile jamaa akadai ni mwanajeshi, mimi nilihangaika nikampigia simu mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi akanambia nenda kaonane na meja wa ngome ya jeshi ili tujue kama huyu mtu ni mwanajeshi au si mwanajeshi. Nikaenda ngome ya jeshi kwenda kuulizia yule mtu sio mwanajeshi ni tapeli. Nikarudisha taarifa kituo cha polisi kwa OCD CID, hakukufanyika swala lolote. Nikatoka nikaenda kwa Mambo Sasa. Mambo Sasa nikaambiwa nimuone RTO wa Ilala. Nikamwona RTO wa Ilala, nikamwambia swala lako nilifuatilizia. Mwisho wa picha nikapeleka nakala zangu za gharama ambazo za vitu vilivyoibwa mle ndani na uharibifu na vitu vya wapangaji. Wakadai mwisho wa picha wakadai kwamba swala letu umelipeleka kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, kwa hiyo ametupilia mbali maombi yale. Ikabidi nielekezwe, nikaenda mpaka posta. Kufika posta akaniambia hakuna kitu kama hicho, hebu nendeni kwa DPP. Nikatoka nikaenda hadi kwa DPP kupeleka taarifa zile. Nilipofika kwa DPP nikaambiwa niandike barua malalamiko. Nikaandika barua malalamiko kama nitajibiwa ndani ya siku 14. Mpaka sasa karibu hata miezi 4 inafika sijajibiwa. Na dokumenti zote ninazo.
Sasa maelezo mazuri sana.
Lakini katika ushindaji wangu, ushindaji ni unaweza kusema kwamba wa kijanja ujanja hivi. Yeye kajifanya amenunua kiwanja changu mimi. Leti nakala ya hukumu. Nakala ya hukumu nakala ya manunuzi inasema mimi hapa naitwa Saidi Mohamed Chipatilo. Nina akili yangu timamu kweli, sina kichaa. Lakini yani ninamuuzia yule bwana kwa thamani ya shilingi milioni 6 mbele ya mjumbe wa shina dash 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 dash, jina la mjumbe dash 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 dash, mashahidi wanne wa ununuzi na wa muuzaji, jina la nini la muuzaji nani, shahidi wa mnunuzi dash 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 dash, shahidi wa pili wa mnunuzi dash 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 dash, shahidi wa kwanza wa muuzaji dash dash dash, wa pili wa mnunuzi na nani, manunuzi alifanyika mbele ya mjumbe wa shina dash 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 dash.
Nikuombe sasa, andika hayo maelezo vizuri, ambatishe na viambatisho vyako vyote, ulete kesho saa 8.
Sawa. Tena hata hivyo
Ili mimi nisome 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 nikilinganisha na maelezo yako, alafu tuone imekwamia wapi.
Kiini cha mgogoro rasmi katika mshale huu ukiusoma utajua sababu hii barua.
Si ndio sasa unaniandikia barua unaniletea mie, alafu hii unakuwa unaambatisha chini yake pamoja na hivyo vyote.
Sawa.
Unielewa? Saa 8 kuchelewa kesho umeliwa.
Asante.
Naam. Sasa wewe hutaki. Sikiliza basi jamani, kaombe 50 ufanye hizo eka 1000 pesa unayo? Pesa ipo kwenye maelezo. Nimesoma maelezo yako, huna pesa. Anza na eka 50, onesha mfano. Unaelewa? Onesha mfano. Ukiwa tayari uniambie.
Haya.
Mimi mwenyewe nitaongea na watu wa TADB watakusaidia. Wapi? Barua umeandika? Andika maelezo yako ya kuniandikia mimi, kisha ambatisha barua zingine, lete kesho saa 8. Na wewe vile vile niandikie sasa barua mimi, alafu ambatishe na nyaraka zingine, leta kesho saa 8. Kwa sababu ukiniachia tu hivi hapa, mimi siwezi kuelewa hichi kitu gani. Umenielewa? Haya.
Kaleta hapa ofisini hapa.
Nakala hizo pale. Jambo gani?
Yule mama atajilaumu.
Ah, namba bwana, ngoja kwanza. Irene, tutaongea na wakili msomi amsikilize huyu jamaa.
Mheshimiwa, mimi ninatengeneza hivi vitu kwa ajili ya kusupply kwa wateja wangu. Hii ni kofia ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii hapa. Sasa wateja walikuwa wanalalamika wale mashefu ambao wanatumia.
Moja moja nimekusikiliza.
Ehe.
Mimi nataka kitu kimoja tu.
Ndio.
Tafuta oda kwa ajili ya kwenda kuagiza mzigo.
Mhm.
Niambie mimi nimepata LPO hii hapa.
Ehe.
Serena wataka mzigo. Pesa inatakiwa milioni 6, njoo nifuate mie.
Sasa mheshimiwa, wale wanataka niwaambie niwepe list vitu hivi hivi, alafu wanaandika oda. Ukiwa navyo, nikiwa navyo unawapelekea list tu wanaandika oda.
Ndio fanya hivyo. Nisikilize bana, wewe haujui, nisikilize, iko hivi.
Sawa sawa sawa, ndio ndio.
Pata uhakika Serena watanunua.
Na uhakika,
Mimi nitakupa hela.
na uhakika mheshimiwa, vitu hivi na supply uhakika, wana uhakika no.
Pata uhakika. Hivi unamsikia jamaa? Unamsikia jamaa? Si kama anajitambua. Pata uhakika Serena watanunua kutoka kwako. Njoo mie nitakupa hela. Kwenye biashara Serena anaweza kukuhakikishia nitanunua kutoka kwako.
Wana supply wao wana uhakika, sio uhakika, unataka uhakika gani mheshimiwa?
Ola. Nishafanya biashara mie jamani, najua hizi vitu. Kwa mfano tunafanya matangazo sisi.
Sasa kwa unataka nifanyie nini?
Kabla hatujarusha matangazo ya CRDB tunapewa LPO.
Ndio ndio ndio.
Wakupe LPO Serena ya milioni 6, 7, 8, 9, 10, kwamba ukisupply sisi tunachukua mzigo.
Ya vile vitu gani?
Mimi nakuleta wewe hiyo hela una saizi, mimi tunachukua hela, tunalipa, una supply, unakata hela yako, story imeisha, unatajirika, ndio tunataka sisi.
Vile vitu vingi wanataka natoa Dubai sasa. Chukua hiki vingine fake hapa wataki.
Ndio maana kwambieje, wale si wanakuamini.
Natoa Dubai. Nawaambia nimeleta hiki na hiki.
Serena akwambie hivi, Serena sasa hivi niletee mzigo huu, akupe nini inaitwa LPO, tafute mimi hapa.
LVO.
Hivi kuna mtu hajanielewa?
Nimeshakuelewa.
Haya, kama yeye tumemaliza. Haijalishi wewe saizi mpaka uko hapa, mpaka pakukaa pako. Umevaa hivi, umependeza, umejistiri vizuri. Leti wa 500 nikupe mkopo ambao waumi wanakubaliwa. Umenipata mama?
Jamani, mtagoma magari eti. Maelekezo saa 8 sasa utakuja wapi tena? Mimi nakwambia nitaumwa.